Napenda kukusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaamini unatamani kujua kile ambacho nakwenda kukizungumza, lakini leo nataka nikupatia habari njema. Habari njema zinatoka kwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Huyo yupo kwa ajili yako, lakini pia ni msaada wa maisha yako na kile ambacho unakwenda huenda unakipitia katika maisha. Mimi sijui unapitia nini, lakini huenda unapitia ugonjwa, dhiki fulani, au kutokuwa na amani, au kutokuwa na furaha. Lakini nataka nikwambie kwamba yuko Mungu anayeweza kushindia katika yale ambayo unayapitia. Ukisoma katika Biblia, fungu linasema kwamba njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hiyo ni sauti ya Yesu inagonga ndani ya moyo wako ikikwambia uje kwake naye atakupumzisha. Huenda umekimbilia kwa madaktari wakubwa, mabingwa kabisa wakubwa, lakini wameshindwa tatizo lako. Huenda umekimbilia kwa waganga na umekosa tumaini kabisa na umekata tamaa ndani ya moyo wako, lakini nataka nikwambie yuko Yesu anayesema njoo kwangu nami nitakupumzisha. Anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Je, umekata tamaa kiasi gani? Je, una huzuni kiasi gani? Nataka nikwambie yupo Yesu ambaye atakushindia.